Mganga, kama nilivyokuambia, huyu hapo ni mwanamke wangu, shona, na ana mimba hapo kama unavyoiona. Lakini mwanamke mimi ananisumbua sana usiku. Yaani mara ananiagiza hiki, mara ananiagiza hiki. Mganga, mimi nachoka. Sasa mganga, mimi nimekuita yeye hapa. Mimi nataka hiyo mimba hiyo ihamishie huko. Nataka nisikie huo uchungu unaosikia yeye na mimi niusikie. Na mimi nataka nimwagize nimkomeshe.
Unahitaji ile mimba itoke kwake
Nataka mimba itoke kwake ije kwangu mganga.
ije kwako.
Yaani ije kwangu na mimi niwe na mimba.
Mama we.
Mganga, ulisema utakaa siku ngapi? Siku tatu eh? Siku tatu. Basi naomba mganga ukae siku mbili, umrudishie mwenyewe mimba yake. Sasa kujisikia uchungu, naomba ndimu. Mganga bwana, nimefurahi kwa kuhamisha hii mimba kutoka kwa mke wangu kuja kwangu. Na tumekubaliana kwamba unakaa zako siku mbili kisha unairudisha mimba kwa mke wangu. Nataka nione huo uchungu ambao wao pia wanaosikia. Au unasemaje mke wangu?
Sawa, haina shida.
Basi ngoja tukapumzike mganga. Wewe basi utalala hapa.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe Mbona wewe
Kumanina. 2 days later.
Mganga, ulalaji gani huo?
Mombali nanga.
Mganga,
Kumanina.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
We mganga wewe.
La.
Mme wangu.
Tena mke wangu.
We mganga, aya mume wangu, nimekuja hapa nimetoka zangu chooni namkuta mganga kalala hivi. Wewe.
Aemi tena?
Mama we.
We mganga wewe.
We. Asa amekufa au?
Aemi.
We mganga, naomba uamke mganga, please, yake ya Mungu, naomba uamke, naomba uhamishe kitumbo weke kwake, mnajisikia uchungu mganga.